Naye Profesa Ibrahim Lipumba aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF amevunja ukimya wake katika mazungumzo maalum na Azam 2. Kama ilivyokuwa kwa Dr. Slaa, Profesa Lipumba aliacha madaraka ndani ya chama chake kupinga hatua ya kukaribishwa Edward Lowassa kugombea kiti cha urais kupitia CHADEMA, ambayo ni sehemu ya vyama vinne vya upinzani vinavyounda UKAWA. Katika mazungumzo na mwenzangu Fatma Almas Nyangasa jana usiku kwa njia ya simu, Profesa Lipumba amejibu shutuma kadhaa, lakini aliulizwa endapo ni kweli alipanga kuongea na waandishi wa habari mapema jana.
Mweleza mtu yeyote wala kutuma taarifa yoyote kwamba nitaongea na waandishi wa habari. Sikuwa na utaratibu huo wala sikuwa na mpango huo. Kwa hiyo na mimi nastaajabu tu kwamba kuna baadhi ya watu wamenipigia simu wakinieleza kwamba naongea na waandishi wa habari. Sijasema hilo, na siku nzima ya leo nimekuwa niko nyumbani kwangu, kwa hiyo hata jana nilikuwa nyumbani. Kwa hiyo ni jambo ambalo si la kweli, wala sikuwa na mpango huo wala sina mpango huo.
Kwa mtazamo wako tu Profesa, unadhani kwa nini uvumi huu utokee sasa? Labda unalenga nini haswa?
Pamekuwa na uvumi mwingi ambao unatokea mwanzo toka nimeacha uwenyekiti, uvumi usiokuwa na msingi ambao umekuwa unaendelea. Kwa hiyo hata mimi sijui sababu gani watu wamekuwa wanatoa taarifa hizo.
Watu wamekuwa na hisia tofauti, na kama unavyojua sisi ni chombo cha habari, tunapata maoni ya watu tofauti tofauti.
Ndiyo. Naam.
Wengine wakihisi kwamba hatua hii ambayo wewe ulishaichukua hapo awali na Dr. Slaa ameichukua hivi juzi inalenga kuvunja nguvu upinzani. Hii ina ukweli wowote ama wewe unaifikiria vipi kauli hii?
Mimi binafsi nilikuwa ni kiongozi wa juu wa chama cha CUF. Na ni wazi kabisa sisi kama viongozi wa vyama vya upinzani ambao tumeamini kabisa kwamba tumekuwa tumejipanga vizuri, tuna wagombea wazuri ndani ya vyama vya upinzani na kwamba tungekuwa na nafasi nzuri zaidi kama sisi wenyewe ndani ya vyama hivi vya upinzani tungeweza kupata mgombea akapeperusha bendera ya UKAWA, na hivyo ndio tungeweza kuwa na nguvu na tungeweza kuwa na hoja za msingi. Baada ya kuwa kwamba tumechukua mgombea kutoka CCM, kwa kweli ile ajenda yetu, na ajenda yetu ilikuwa kubwa, ilikuwa ni swala zima la maoni ya wananchi, katiba ya wananchi, UKAWA wenyewe ni umoja wa katiba ya wananchi, masuala ya uadilifu ndani ya nchi, masuala ya mapambano dhidi ya rushwa. Tunakuwa na wakati mgumu kama UKAWA kuweza kuisimamia ajenda hiyo.
Kwa sababu gani haswa mmekuwa na hofu hiyo, na mnadhani hili haswa la kwamba mmejitoa wakati huu tukielekea uchaguzi mkuu mkilenga kudhoofisha wenzenu wa upinzani, hili haswa ningependa kujua kutoka kwako, lina ukweli wowote?
Sisi hasa wapinzani ni sisi, maana wapinzani, mimi nimekuwa mwenyekiti wa chama cha CUF toka mwaka 99. Mimi nimeingia katika mapambano wakati kura zimeibiwa Zanzibar, tumefanya maandamano, nimevunjwa mkono, nimeibiwa saa yangu, nimewekwa ndani. Sisi ndio wapinzani. Wakati mambo haya yote, matukio haya yanatokea, Mheshimiwa Edward Lowassa hakuwemo katika mapambano haya. Kwa hiyo uwezo ukatusema sisi tunavunja nguvu upinzani wakati sisi ndio vinara wa upinzani.
Profesa, kuna lingine pia kwamba nyie ambao mmejitoa hadharani na kuwa tofauti na wapinzani wenzenu mnatumika na Chama cha Mapinduzi. Hili je?
Hiyo ni uongo pia, ni uzushi huo huo kwamba kwa sisi tutumike kwa Chama cha Mapinduzi kwa sababu gani? Haiwezekani. Sasa sisi ambao ndio tulokuwa tunapambana na Chama cha Mapinduzi tukaonekana kwamba ndio tunasaidia Chama cha Mapinduzi.